Kwa majina naitwa Fidelis Emilio Filipatari, ni mkurugenzi wa shirika la RDO, Rural Development Organization Tanzania. Kwa mwaka 2023 RDO tumefanya mambo mengi sana yakiwa na malengo na kutimiza makusudi yetu ya RDO kuweko Tanzania. RDO ipo kwa ajili ya kujiletea maendeleo na sio mtu fulani akuletee maendeleo, na ndicho ni kama daraja letu la huku vijijini. RDO imefanya mengi kwa mwaka 2023 kwenye minajili yetu yote mitatu katika maana ya huduma za kusaidia watoto yatima na wale wanaotoka katika mazingira magumu, lakini vile vile katika mnajili wa kuwafundisha vijana wetu ujasiriamali ili wajitegemee zaidi. Na sio hilo tu, RDO ilifanya mengi katika mnajili wa maji. Natambua mwaka 2023 ulikuwa ni wa mafanikio mengi katika nyanja hizo, ziwe za kilimo, ziwe za kijamii, ziwe za kiafya, lakini yote katika umoja huo yako ambayo RDO tumeshinda au tumeona mwingine amefanya vizuri zaidi. Mwaka 2024 uwe mwaka wa mabadiliko, mwaka wa kujituma, mwaka wa kuzalisha zaidi. Kama ni huduma ziwe katika ubora, kama ni malighafi ziwe katika ubora, ili mlaji wetu ambaye ndo mlengwa aweze kufurahia huduma inayotolewa na RDO. Tunatambua iko mipango mingi ambayo RDO inakusudia kuifanya. Hii ni pamoja na kusaidia jamii zetu kujikwamua kwenye changamoto ya kiuchumi. RDO inapenda pia mazingira, kupambana na uharibifu wa mazingira, kwa sababu RDO ni sehemu ya watu na mazingira ni sehemu ya RDO. Hivyo lazima tuhifadhi mazingira yetu, lazima tuyatunze mazingira yetu, ili na mazingira haya yaweze kututunza sisi, kwa sababu sisi sote ni kitu kimoja. Yako mambo mbalimbali ambayo RDO kadhalika imewiwa kwenda kuyafanya kama sehemu ya kutimiza ndoto za kiuchumi katika familia zetu na katika maeneo yetu. Hasa ni kuboresha huduma za kijasiriamali ambazo tunaamini kwamba kwa kujifunza kwa kutenda ndio eneo pekee ambalo lina uwezo wa kutukomboa. Tunatambua kwamba katika elimu zinazotolewa nchini zipo ambazo ni za nadharia zaidi na zipo ambazo zipo za vitendo zaidi. Lakini sisi kama RDO tumekisaidiana na serikali, tumependa kutoa mafunzo haya katika mnajili wa vitendo zaidi ili kumkomboa yoyote, awe anajua kusoma na kuandika, awe hajui kusoma na kuandika, awe ana PhD, awe ana degree, awe ana certificate, lakini ijidhihirishe na iendane na kile anachokitenda. Ndio maana RDO ipo kufunza kijasiriamali zaidi kusudi mawazo yako yaweze kuonekana katika vitendo. RDO tumejipanga kutoa kozi mbalimbali ili vijana wetu wasiishie mijini, vijana wetu wasiishie kuharibu mazingira, vijana wetu wapende mazingira waliozaliwa kwa kutumia rasilimali zao zinazowazunguka ziwe ni fursa kwa maisha yao.
Lakini kwa mwaka 2024 tumejikita zaidi kuboresha huduma zetu zinazotolewa ndani ya RDO, lakini tumejikita kuzalisha asali zaidi na kutengeneza mazingira rafiki, kupanda miti rafiki na mazingira, lakini matokeo yake yaingie kwenye uzalishaji wa nyuki ambayo ni ghafi inayoweza kutubadilisha kiuchumi na mazingira kadhalika, ili tuondokane na changamoto mbalimbali. RDO tumejipanga kujikita kwenye kilimo sustainable agriculture, ambayo kila mmoja ana mikono, ana shamba, ana uwezo wa kula kile anachozalisha. Sio lazima aende sokoni akanunue. Hivyo RDO katika mipango yetu tunafikiri jamii yetu ina uwezo wa kubadilika kiuchumi, ikawa na furaha kifamilia, ikitumia rasilimali zile zinazomzunguka vizuri, ili iwe ni fursa kwa ajili ya maisha yake. RDO imejipanga kwamba kwa mwaka 2024 kama sehemu ya kilimo tutatoa kozi mbalimbali, mafunzo mbalimbali. Tukianza na beekeeping, swala la nyuki, kwamba tutashirikiana na jamii yote inayotuzunguka ili tuboreshe mazingira. Lakini licha ya kuboresha mazingira, lazima jamii itambue mazingira yanatakiwa kuhifadhiwa kwa namna gani. Baada ya hapo, tuna uwezo wa kupata fursa mbalimbali za aina gani tukiweka mazingira yetu vizuri. Sasa hivi kuna uvunaji wa hewa ya ukaa, carbonation. Ni hitaji kubwa la jamii yetu tukihifadhi mazingira, lakini ni hitaji kubwa tukiweka mazingira haya yawe rafiki, tukaweka mizinga yetu. RDO imekuja na mifumo ya utengenezaji wa mizinga ya kisasa, japo haijaondokana na mizinga ile ya kienyeji katika maana ya traditional bee boxes ambayo imekuwa ikizalishwa na malengo yetu tuweze kupata kuzalisha asali kwa wingi. Kwa hiyo RDO tumejipanga katika mnajili huo wa uzalishaji wa asali katika maana kuu moja: kuzalisha mizinga, kuzalisha mazingira ambayo nyuki wanatakiwa kuzalishwa na kuishi, lakini kuzalisha makundi ya nyuki ili tuweze kuzalisha beehives, makundi mengi zaidi kwa ajili ya kuweza kupata mapato mengi zaidi. Aidha, RDO tumejipanga kutoka tani moja ya asali ambayo itazalishwa tukishirikiana na umoja wa wataalamu wetu wa ndani ya RDO, jamii ambayo inatuzunguka ambako kuna wakulima wa kilimo cha nyuki, tukashirikiana pamoja, lakini tuna RDO hostel ambao ni vikundi mbalimbali ambao vimeundwa katika maeneo yetu. Hawa wote tukifanya kwa pamoja ili tuwe na matokeo chanya yanayohusiana na uzalishaji wa nyuki, wa nyuki na asali. Na si hapo tu kuzalisha asali, RDO tumejipanga kuhakikisha tunakuwa na uzalishaji pia wa product, mazao mengine yanayotokanayo na nyuki kama vile polypollen, inda, sumu ya nyuki na bidhaa zingine ukiacha asali, kwamba bado nyuki ataweza kutupatia ghafi mbalimbali ambazo zina uwezo wa kutubadilisha kiuchumi kama vile gundi ya nyuki. Kwa Hiyo RDO tumejipanga kwa mwaka huu kuzalisha tani ifikapo mwaka 2025 tuwe tuna uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 10 za asali, na RDO ikawa ni kimbilio excellence inayotoa mafunzo mazuri, inayotoa product nzuri ambazo nimezitaja, ikawa ni sehemu ya kupata mafunzo mbalimbali ya nyuki. Na kwa kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu tumejipanga kuanza kutoa mafunzo upande wa nyuki katika mnajili wa mazingira, lakini kutengeneza kalenda ambayo itatusaidia kwa mwaka mzima, mwaka 2024, tutatakiwa kufanya kitu gani. Lakini vile vile tutataka kutoa mafunzo ya namna ya kufanya usafi kwenye mazingira ambayo nyuki anataka kuishi. Na si hilo tu, tutatoa mafunzo ya namna ya kutengeneza malkia ili atoke kutoka kwenye mzinga mwingine azalishwe, ili tuwe na mizinga mingi kwenye maeneo yetu, kutengeneza makundi ya nyuki na kadhalika. Lakini vile vile tumejipanga kutengeneza mizinga ya aina mbalimbali ambayo itakuwa rafiki na mazingira na kufanya research mbalimbali kwamba nyuki wanapenda mizinga ya aina ipi katika mazingira tofauti tofauti, aidha ni mazingira ya joto au ni mazingira ya mvua nyingi. Sasa haya yote RDO inaenda kufunza jamii yetu ili tuweze kufikia malengo ya tani hizo, tani 10 za asali. Lakini vile vile ndani ya miezi hii mitatu RDO tumejipanga kuhakikisha tunatafuta masoko, kutafuta masoko ili kile tutakachokizalisha tuweza kutimiza zile ndoto. Tumekuwa tukilenga masoko ya ndani zaidi, lakini mpaka sasa tuna maombi ya masoko kutoka viwanda mbalimbali. Kwa mfano kule Arusha A to Z wanataka tani zipatazo karibu tani 2. Hatujui wanatumia kwa ajili ya nini, lakini all in all wanataka asali. Vile vile tumepata marafiki jirani wa nchi mbalimbali kama vile Kenya, Malawi wanataka asali tani kadhaa. Lakini vile vile tunao wenzetu kutoka Kongo wameleta maombi, wanataka makundi ya nyuki. Kwa hiyo RDO ikiwa inatoa mafunzo hayo, bado tutakuwa na uwezo wa kuuza makundi ya nyuki yanakuwa packed kwenye mizinga ambayo ni ya kisasa zaidi, yanasafirishwa, yanaenda sehemu zingine ambazo hakuna nyuki. Kwa hiyo RDO tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha ni center ambayo itakuwa ni inatoa huduma bora inayohusiana na nyuki. Lakini sio hilo tu, kwa miezi inayofuata pia baada ya miezi hii mitatu tunatarajia kufunza namna ya kuchakata nyuki, asali bora bila kumuua nyuki. Maana yake matumizi ya queen excluder, matumizi mazuri ya smoker, ile ya kutolea moshi, matumizi mazuri ya vile vikinga nyuki katika maana ya garments, mavazi ya nyuki, lakini hata uzalishaji kwenye maeneo yetu. Tumejipanga zaidi kwamba kwa miezi inayofuata ndani ya mwaka 2024 kuhakikisha tunakuwa kitu kimoja na jamii inayotuzunguka ili tuwe tunatengeneza sera ya aina moja katika uzalishaji wa nyuki, kuto kutumia chemical, kuto kutumia moshi mwingi, kuto kuua nyuki wengi, kuchuja vizuri ili product inaenda kutokea iwe ni nzuri na ni unique inayopatikana kwenye eneo letu la RDO. Tukifanya haya tutatengeneza senta yetu ya RDO iwe ni senta nzuri, excellent center ya utoaji wa huduma ya nyuki na products mbalimbali zitokanazo na nyuki. Niwatakie mwaka 2024 wenye mafanikio.